Ya, nilikuwa Dodoma.
Ehe.
Sasa nikiwa Dodoma pale niliona kipeperushi fulani hivi kikanikumbusha jambo moja hivi.
Mm.
Unajua mimi nimewahi kucheza mpira wa miguu.
Mhm.
Na ikawa nimecheza mpaka hatua ya kufika ligi kuu ya Tanzania bara.
Mhm.
Mfungaji au mchezaji anayeongoza kufunga mabao sasa hivi hapa kati takwimu zimenitoka kidogo. Nafikiri Boko amemfikia Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Daima wa Yanga ndio alikuwa mfungaji anaongoza.
Mm.
Lakini bado anashika rekodi ya kuwa mfungaji aliyefunga mabao mengi kwenye
Mhm.
Kwa msimu mmoja.
msimu mmoja, akiwa amefunga magoli 26 1996.
26. Akaja kidogo Ambani kidogo akafikisha goli kama 25 hivi.
Mhm.
Sasa katika watu waliowahi kusumbua sumbua wametaja Ambani, wametaja alikuwepo Kagere hapa siku za karibuni, alikuwepo mtu anaitwa Abdalla Juma alikuwepo Mtibwa.
Akashindwa. Abdalla Juma naye.
Timu yake leo inaweza ikateremka daraja ikifungwa na Yanga. Yanga wakawa mabingwa. Hapa kati unajua kulikuwa kule Manungu kuna mtu anaitwa Tobias Ligalambwike Kifaru.
Faru.
Tobias Kifaru.
Huyo ndo afisa habari wao, huyo ni mtu ambaye anasema sema tu. Sasa ilifika hatua kukawa na tabia ya kwamba watu wanasema kwamba eti magoli akifunga mtu mwingine, lakini Tobias Kifaru anasema ni yule yule Abdalla Juma.
Kumwekea idadi ili aonekane na goli nyingi.
Goli kafunga mtu mwingine.
Kwamba ni yule yule.
Ikaenda kule, ilitokea hii ikaja kuthibitika pia hapa wapi hapa Pwani hapa Ruvu, walikuwa na mtu anaitwa Abdurrahman Musa.
Ehe. Mm.
Abdurrahman Musa yule aliwahi kufungana mabao na Simon Msuva wa Young Africa.
Mm.
Lakini kwenye kamati wakati wanatafuta na yani goli la 14 la Abdurrahman Musa. Pale kila wakihesabu, unajua unakuwa na mashiti yale ya nani, ripoti za kamisa, goli alifunga fulani, refa goli alifunga fulani, hivyo hivyo. Sio unajua anaandikwa mbona goli zilika 13 hazifiki 14?
Mm.
Simon kafunga 14. Unaona eh? Lakini sasa kumbe jamaa waliompa Abdrahmani magoli 14 walimsikiliza
Mtangazaji.
Masaubwile.
Masabu.
Kwamba ni yule yule.
Masaubwile Abdrahmani Musa. Kumbe goli hamna bwana. Unaona? Lakini sasa kwa sababu ilikuwa tayari
Eh.
ishatangazwa wakati ule rais wa TFF alikuwa Jamali Malinzi.
Jamani Malinzi.
Kwa hiyo alisha tweet kwamba wanagawana zawadi.
Ehe.
Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa kamati ikashindwa kuja kutoka kusema bwana goli la 14 hatulioni.
Kuamua.
Sasa kuna shida gani? Kwa sababu ngoja nikwambie nikukatishe hapo hapo. Kwa wenzetu hilo jambo halipo. Kuna mwaka fulani kulikuwa kuna mashindano ya Miss Universe na MC alikuwa ni Steve Harvey. Akamtaja Miss Switzerland kwamba ndio mshindi kabisa, akaitwa akaja mbele pale, alafu baadaye akasema excuse me, nime tena kwenye stage nyinyi mnashindwa kupanga
Sasa tofauti ni nini? No. No, ngoja basi. Kilichotokea ni hivi. Mwenye taasisi, ngoja.
Sikubali mimi nabaki.
Hapa sisi mwenye taasisi ni nani? Hii yetu.
TFF hapa
Hapa ya kwetu.
Majei
Majeni.
Majei.
Akishasema
TFF
kasema.
Kwa sababu hata hiyo Miss Universe kamati ndio ilikuwa tayari imesha
no, alicho huyu amekosea kutamka jina. Sawa?
mtu
Ndio, sio huyu ni huyu. Lakini mwenye taasisi hii hapa akishasema kwamba jambo ni hili na limekwenda public, wewe Musa ni nani?
Kweli huwezi.
Sasa mwenye taasisi ni rais wa TFF.
Mm.
Kashasema kwamba bwana hao watu wanagawana zawadi.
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 Sasa wewe kamati ni nani? Kamati yenyewe itateua yeye. Uje useme oh sisi hatukuona goli ya 14. Unatakiwa utunze, unatakiwa mumlinde.
Ulete habari za matikiti kudondoka.
Sawa.
Tuachane na hizo mambo.
Sasa tukitoka hapo, pia mtu mmoja aitwa Semikesi, alishawahi kufunga funga Mtwara huko kwetu. Na yeye alikuwa goli akifunga jemedali nasikia anaambiwa yeye. Sasa kwa nini nimesema hivi? Kuna issue ya ufungaji bora hapa.
Sasa hivi Aziz Ki na Faisal
Azizi anaongoza.
Feitoto.
Na Fei.
goli 15. Msimu uliopita hapa kulikuwa na issue ya ufungaji bora pia nafikiri msimu uliopita, na nyuma yake ilileta shida kanuni,
Ileta shida.
Ntibazonkiza na aliondoka Mayele.
ni Bazon Kiza na Mayele. Kama unakumbuka nyuma yake kulikuwa hivyo hivyo wamekwenda kwenda nani huyu George Mpole.
Kuna ile na yule mchezaji wa Geita,
George Mpole.
George Mpole.
George Mpole.
Sawa.
Ya.
Ikaenda ikafika hatua lakini Mpole akazidi mabao. Akazidi bao moja. Sasa kwa sababu mwaka jana kulikuwa na maneno, mwaka huu TFF wametoka na
Mechanism.
vigezo vimetolewa mapema. Sasa hilo andiko ndo niliona nikiwa Idodomia.
Ehe.
Ehe.
Katika vitu vilivyotajwa hapo, mimi kilichonivutia ambacho sikubaliani nacho
Alafu
Ehe.
kimsingi
kikakuvutia.
ni kimoja. Unanielewa?
Ehe.
Nacho ni kigezo, nasema kanuni ya 11, vikombe na tuzo. Magoli yaliyofungwa kwa njia ya kawaida yatakuwa na alama 2 na magoli yaliyofungwa kwa njia ya penalty yatakuwa na alama 1.
Mhm.
Mchezaji mwenye alama nyingi atakuwa mshindi. Hili ndio eneo mimi ambalo
Lina utata.
Magoli yaliyofanya nini?
limenisumbua. Yaani wewe
Lina utata.
Tuna classify magoli.
goli lako, yani yeah, kama goli lako ulifunga kwa penalty eti lina alama 1.
Pointi 1.
Why?
Ah,
Goli ni goli.
Sasa why sasa ndio maana hata mimi limenisumbua kama wewe unapouliza
Je, huu utamaduni
goli ni goli.
why. Yes.
nitaka kujua utamaduni huu
Nakubaliana nao kwenye eneo la kwamba wamesema kama mtu amecheza dakika chache, muda mfupi, kuliko ni mwingine, lakini huyu aliocheza muda mfupi amefunga mabao mengi. Au mabao sawa yani. Wewe umecheza dakika 200, mwenzio akacheza dakika 150, magoli yote mmefunga 10. Mmoja 150 ana credibility kwa sababu kacheza muda mfupi.
Yeah.
What if angecheza dakika 200 angeweza kuvuka. It makes a lot of sense.
Hapo sawa.
Sawa. Mtu ukisema mtu bado, mimi pia kingine sikipendi ambacho sisi wa Afrika tunakigangania ni goli la ugenini. Inaleta maana kwamba yes, bado hapo mimi sijakatana nao wanaposema atakaye kuwa amefunga magoli mengi ya ugenini, kwa sababu kwa
nini?
Ya mechi nyingi za okay.
aina ya mpira wetu, kwa aina ya mpira wetu ambao ukiwa nyumbani unakuwa na advantage kubwa.
Kubwa ya.
Umeshaelewa? Ukifunga goli la ugenini lina value kidogo, lakini ukisema goli la penalty, it's not easy kufunga penalty.
Penalty ni goli ujue.
Ai, kwa nini? Yani penalties zimeamua World Cup, mabingwa wa World Cup.
Yeah.
Penalties.
Yeah.
Hata wenzetu sisi wanafungana wafungaji. Kwa mfano Salah aliwahi kufungana Salah, Pierre-Emerick Aubameyang,
Pierre-Emerick Aubameyang na nani?
nani? Na Heung-min Son.
Yes.
Heung-min Son. Alafu wakati uliofuata wakalingana Salah na Heung-min Son. Wanagawana tu.
Kwa
Zawadi.
Zawadi. Yes.
sababu
Bila kujali penati, goli la ugenini wala.
It's, yeah. Yani classification ya penalty hapana.
hapana. Hapana, hapana.
Na kama ilipaswa kuwepo isingekwenda public. Yani wangebaki nayo ndani.
Mambo ya kisirisiri.
Yes. No, kunajua kuna vitu vingine, kwa mfano, what if wapo watu wanataka kuchagua mchezaji bora wa nchi. Wamelingana watu kila kitu. Si ndio? Lakini ukisema kwa mfano mimi ukiniuliza, nitakwambia mchezaji wa ndani na mchezaji wa nje wakilingana vigezo, mimi nitakwenda na mchezaji wa ndani.
Wa ndani ya.
Basi hicho anachokisema yoyote.
Na hiyo haiandikwi sehemu.